Naam. Suala nyingine muulizaji anasema ni nguo gani zinampasa mtoto wa kike kuvaa mbele ya kaka yake, na viungo gani katika mwili wake sio haramu pia? Kwa mfano kuwa kichwa wazi na yupo nyumbani lakini kaka yake anamuona. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba aura ya mwanamke anapokuwa mbele ya maharim zake, yani sehemu ambazo anapaswa azistiri wakati anapokuwa mbele ya maharim zake, watu ambao hawezi kuoana nao kisheria kama kaka zake, kama ilivyokuja katika swali na mfano wa hao, basi kuna kauli kwamba ni kila zile sehemu zilizokuwa si za mapambo, zile ndizo ambazo anazistiri, kwa maana sehemu zile ambazo inakuwa ndio mapambo yake, basi anafaa kuto kuzifunika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu mwanamke kuonesha mapambo yake hata kwa hawa maharim zake, yani watu walikuwa ni mahrim walikuwa haifai kuoana naye, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Nur, aya ambayo tumewahi kusoma, wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna au abaihinna au abai bu'ulatihinna au abnaihinna au abnai bu'ulatihinna, mpaka mwisho wa aya. Kawataja Mwenyezi Mungu hapa maharim, kwanza baba zao na baba za ume zao, alafu watoto wao kiume na watoto wa waume zao, mpaka mwisho wakatajwa hata ndugu, hata watoto wa ndugu, wote hawa ni maharim. Ameruhusiwa mwanamke kuonesha mapambo yake kwao. Kwa hivyo zile sehemu ambazo anaweka mapambo yake, wamesema maulama, kwa maana hiyo inamaanisha anaweza kuto kuzistiri. Kwa hiyo mfano kama kukaa kichwa wazi, hapana neno. Vile vile shingo, kwa vile katika shingo anavaa kidani, hapana neno. Shingo maana yake mpaka kunako kifua anavaa kidani, hapana neno kuonekana sehemu hizo na maharim zake. Na mikononi anavaa bangili, kwa hiyo mikono yake zaidi ya viganja kuonekana, hapana neno. Na miguu, kwa vile katika miguu wanawake wanavaa vikuku vile vinavyovaliwa katika miguu, basi anafaa kuonesha miguu zaidi ya nyayo, kuanzia kunako nyayo na kwenda juu karibu na magoti. Kwa hiyo vile vile ni sehemu ambazo hana lazima kuzifunika anapokuwa mbele za maharim zake. Lakini pamoja na hayo, mufti wetu Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa anasema ikiwa pana katika hao maharim waliokuwa si wenye istikama katika dini, kwa maana ni watu waliokuwa hawashiki maadili ya kidini kiasi ya kwamba hawajali mahram zao, wanaweza kushikwa hata na matamanio kwa waliokuwa mahram zao, basi ikiwa kuna watu hao ambao kwa kweli hawana maumbile ya kimsingi ya kiasili ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanadamu, kwa sababu wanadamu wameumbiwa maumbile ya kutomtamani mtu alikuwa mahram yake, lakini waliokuwa wamejivua maumbile hayo aliowapa Mwenyezi Mungu wakajiumbua kiasi ya kwamba wakawa na matamanio kwa mahram zao, basi watu kama hao inatakiwa mwanamke ajistiri mbele yao, asiwape kabisa fursa ya kudhihirisha unyama wao, kwa sababu wao wanajisogeza katika maumbile ya wanyama, sio binadamu. Kwa hali hiyo, ikiwa kuna katika maharim walikuwa hawana maadili na wanaweza kufikia daraja hiyo ya kuumbuka, mwanamke anatakiwa mbele yao ajistiri kikamilifu kama wanaume wengine walikuwa ajnabi. Ama walikuwa katika maadili na walikuwa katika maumbile ya kikawaida aliyowaumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao anafaa mwanamke au ana ruhusa ya kutokujistiri kikamilifu na ana ruhusa kuto kujifunika sehemu hizo ambazo anavaa mapambo yake kama ilivyotangulia. Wallahu a'lam.